Ni zile mgawanyiko wa vyakula na utaratibu wa vyakula. Mfano, mama mjamzito, kwa sababu yeye ni mama mjamzito na ana watoto, anahudumia watu wawili, ni yeye pamoja na mtoto. Kinachotakiwa, anatakiwa aongeze chakula mara mbili ya mtu wa kawaida, lakini haina maana kwamba yeye yale mabakuli mawili ya wali.
Urojo.
Kinachotakiwa mfano kama kitoweo, mboga mboga na matunda, yeye apewe zaidi. Mfano, mmepika chakula nyumbani, kawaida wali, ugali na vyakula vingine vya wanga, kile kijiko cha kupakulia kile, mtu anatakiwa aweke vijiko viwili mpaka vitatu. Kilichobakia ajalize mboga mboga, matunda, vitoweo na vitu vinginevyo. Mfano labda akipata vitu vya ziada vitafunwa tafunwa ambao tunaziita starters, yani zile starter. Starter za chakula ni hizi unazokula kabla ya chakula. Mfano, mnapogaiwa vyakula kuna matunda, mfano labda matikiti, vitango, vile unatakiwa ule mwanzo kushtua lile tumbo, kuwashtua enzyme ambao wanameng'enya vile vyakula. Baadaye unakula vyakula vizito. Ukimaliza kula vyakula vizito pamoja na mboga na vitu vingine, unamalizia kama kuna juisi inakuwa ni ya mwisho, au kama ni mtindi unakuwa ni wa mwisho. Ule unasawazisha ile level ya chakula, na kama umekula pilipili nyingi basi itakuwa imezidi. Sasa kwa upande wa mama mjamzito, lishe kama lishe ni lishe ya kawaida, lakini wana vitu vinaitwa pika. Pika ni vyakula ambavyo vilivyokuwa si vya kawaida, lakini mama wajawazito wanapata hamu ya kula. Udongo, mchele, vitu vikali, makaa, chaki, makaratasi, inategemea na mimba yako itakavyokupelekea.
Rula.
Sasa vitu kama vile wanakuwa hawatakiwi kutumia. Wanaokula mchele, wanaokula mkaa, mwisho wao wanaishia kuwa na upungufu wa damu. Hali halisi.
Kama shamba.
Haijapo kidogo hao wanaokula embe kali na vipilipili vinaleta appetite ya kula, na vile kidogo inaongeza level ya damu, kwa sababu zile ni vitamin C, na vitamin C ukichanganya na madini chuma utakayotumia, basi HB inapata kupanda, kwa sababu kuna na binding fulani inatokea, kwa hiyo inakubaliana na uzalishaji wa damu.
Tumia.